Nauliza hapa mtu mwenye kuuliza, ipi hukumu ya mtu akiwa na swala alafu mbele yake akapita mtu? Sasa je, swala yake inakuwa imevunjika, aanze upya ama anatakiwa afanyeje?
Alhamdulillah, Sheikh Mrisho, hadithi imekuja Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ni mmoja wenu kama anasali ameweka sutra, kizuizi, na sutra ntakiwa asiwe mbali na sehemu au kusujudu.
Ndio.
Yani wewe unasimama wewe mguu na sehemu ya kuweka kichwa ntakiwa azidi mara tatu hii. Na watu wengine wanasema amesimama hapa, sutra iko kule. Hii sio kizuizi, sio sutra hii. Sutra lazima iko karibu na sehemu wewe unasujudu, sehemu unasujudu wewe hapo, sutra ntakiwa hapa. Sujudu na sehemu kizuizi, sehemu ya kusujudu na kizuizi ntakiwa baina yao hivi, kama imekuja kwa hadithi Mtume sallam.
Ndio.
Kama mtu akaweka kizuizi na mtu atakupita, Mtume asema azuie mara kwanza, mara pili uzuie, mara tatu Mtume asema pigana naye, maana zuia kwa nguvu, sio acha sala eti mpigane ngumi. Maana tumia nguvu ya asibiti.
Nguvu kumzuia asipite.
Hadithi nyingine Mtume anasema shetani anasukuma huyu ili amharibu sala zako. Lakini kwa hadithi nyingine anasema kitu tatu inaharibu, inakata, taqta'u sala ya mtu inakata. Kata maana yake haendelee tena sala. Mtume kataja ni punda,
Ndio.
mbwa na ni nyeusi, mbwa mweusi, na mwanamke ambaye amebaligh, mwanamke ambaye amebaligh, mtu mzima.
Mbwa mweusi.
Hadithi inasema mwanamke ana siku zake, sio maana siku zake, anakusudia ni mtu mzima, sio ana hedhi, mtu mzima maana yake. Sababu Dhar kauliza, anasema Mtume, kwa nini usema mbwa mweusi ina tofauti gani na mbwa nyingine ambaye ni rangi tofauti? Mtume akasema mbwa mweusi ni shetani. Sasa hii hadithi taqta'u mukhtalifan ulama, wengi wanasema huyu mtu kama amepita watu hawa watatu, mbwa au mwanamke haidh na punda, sawa punda hii tatu akate. Sasa mwingine anasema akate maana yake inapungua, ina karaha. Mwingine anasema inakatika kabisa, ina khilaf baina ulama katika hadithi hii. Lakini mimi ninaona ni sala haikatiki, lakini ina karaha. Maadamu yeye kishaweka kizuizi inaingia karaha, lakini atakiwa azuie. Ameafrika aendelee na sala zake, lakini ina karaha. Na watu yani hao wanapita haribu sala, lakini sala kwa nini nimekataza? Inakushughulikia wewe sala, takiwa ushughulikie kitu kingine yote. Hii inakushughulisha. Punda kaputa wewe unashtuka. Mbwa vile vile, mwanamke vile vile ni fitna kwa wanaume. Unajua?
Ndio.
Sasa kama mtu amepita kwako na wewe hujafanya uzembe ya kuzuia, kushinda nguvu, sala zako ni sahihi, ina karaha. Ni kauli jawabu ya fupi inshallah.
Naam.